Tulianza kwa kiti.
Mm.
Tukamalizia kwa bed.
Mm. Wa. So nataka kujua mamangu umemake love na yeye for how many times? Hii miaka 7 nimekuwa huko Qatar.
Ako smart, yani hiyo figa.
Mpenda.
Sasa unajua mama ako tu na figa ingine.
Mm.
Unaona hii yako hii kama hiyo sasa.
Mm. Sasa
So juu naona mmebaki mko wawili, at least now you can talk as big people, muagree and then upeni tu mali ya wenyewe kwa uzuri.
Hapo umeongea. Sasa babe, tumebaki si wote wawili hapa na tunaweza ongea tu kivyetu tumalize hii mambo.
mhm, nakusikiza, niambie.
Sasa iko hivi babe. Mm. Ukiwa tukichat kwa phone sasa ulikuwa unaona nakupenda.
Eh, nilikuwa naona unanipenda. Lakini wakati nilikuja nikapata something different.
Na bado pia nakupenda. Si eti nime give up ama nini nini, no, bado nakupenda.
Mm.
Sasa iko hivi.
Mhm.
Achana na ule alikuwa akiongea mingi sijui nini nini amekuwa hapa akitusumbua. Sasa tuko wawili, taka tu tuongee kivyetu tumalize hivi.
Lakini bado unampenda pia.
Ah, mi nimpende?
Nakuuliza kama unapenda huyu mwanamke mwingine, si amekuzalia?
Ah, hapana. Nani anapenda mtu kama huyu?
Sasa mtu amekuzalia, si ni kumaanisha mnapendana?
Ah, ni ile tu nilikuwa nikimdanganya ndo, yani at least hatutokee tuongee si wote wawili. Sasa unaona?
Mm.
Ulikuwa unamdanganya at least awatokee. Na airport, mbona airport ulimchagua yeye over huyu?
Sija sasa na
Eh, mi ukaniacha.
Unajua ni mtoto, mi nafuata mtoto si mtu.
Mm.
Mm.
Unajua ako na mtoto wangu na mtoto naendea.
Mm. Ndio maana ukaniacha mimi.
Unaona babe? Ah, sasa unaona kaa angeenda hivyo na mtoto ni mimi nitaumia.
Mm.
Na nitakaa nikifikiria huyu mtoto amekula, ameenda shule, amevaa. Sasa unaona nitakuwa na stress.
Mm. Mm.
Hata kaa nisingemwacha nikuje kwako, bado tu ningerudi unikute tu na stress, yani singekuwa na ile amani.
Mm.
Nakaa tu nikikumbuka mtoto, sijui amekula poa, amefanya nini.
Lakini bado mtoto hakuna pahali ameenda. Si still mtoto wako hapo bado.
Hapana,
Inamaanisha bado hata kama unasema unanipenda, utakuwa tu bado unampenda sababu ya mtoto.
lakini hope unaelewa juu nyi huwa mnaelewa mingi kuhusu watoto. Hope unaelewa kenye namaanisha.
Ni sawa. Sasa ukitaka kufikia mtoto unasema hupendi huyu mwanamke. Ukitaka kufikia mtoto utakuwa unamfikia aje?
Mtoto, njua nitafanya tu shughuli.
Mm.
Sasa si mtoto ni 5 years, anaongea na anajua penye hata kama wameenda, nafaa nitafute nijue tu nifanye vyovyote vile nijue place wameenda.
Hapana, do you mean after 5 years sasa mtoto atakuwa wako tena? Si bado mtoto atakuwa wako?
Mtoto atakuwa wangu, lakini nitaona tu vile nitaenda ndo niwapate.
Mm. Mm.
Yaani tuongee tu na huyu mtoto.
Lakini utakuwa unaongea na mamake?
Sasa mtoto sasa nimekwambia ni wewe napenda, sipendi mamake.
Babe, hapo unanichanganya kabisa. Unanichanganya kabisa. Sioni vile.
Sasa iko hivi, kitu hauelewi ni nimesema napenda mtoto. Hata kwa airport nikimfuata nilikuwa na lengo ya huo mtoto peke yake.
Mm. Mm.
Mtoto tu nilikuwa nataka.
Unaweza zaa aje na mtu hupendi?
Sasa
Unaweza zaa na mtu hupendi, si unazaa na mtu unapenda?
babe, after hizo reactions za sasa usikie.
Ama ilihappen aje? Ilihappen aje ndo ukazaa na yeye?
After hizo reactions zake nimeona sahi haileti, ndo maana nikaona tu acha nimwache, ni wewe napenda sahi.
Na story ya mamangu. Bado unapenda pia mamangu?
Ah, mamako hapana. Huyu ni mamako. Sasa nikikupenda pia nipende mamako, hapo itakuwa aje?
Hapana, na si niliona ulikuwa una chat na mamangu. Mbona ulikuwa una chat na yeye kama humpendi?
Okay, acha nikuelezee from the start.
Mhm.
Vile mamako, story ya mamako vile inaenda. Si ulimtumiaga fare?
Yeye nilimtumia fare hadi nikampatia pesa ya shopping akuja kuona.
Ukampatia pesa ya shopping, si ndio? Yes, alifanya shopping na akanunua nguo zake kadhaa hapo hivi. Yaani alikuwa amekaa tu smart, si ndio?
Eh, najua mamangu anakuanga smart.
Sasa akafika, nikaenda nikampick pale kwa station, tukaenda kwa nyumba.
Mhm. Mhm.
Sasa unaona ile temptation, kuna temptation fulani iliingia nikimwona, nilimwona tu hivi the first time.
Mm.
Temptation fulani ako smart, yani hiyo figure.
Ukaona vile ako smart, ukampenda tu.
Sasa unajua mama ako tu na figure ingine.
Mm.
Unaona hii yako hii kama hiyo sasa.
Mm. Sasa ukakosa tu kujicontrol. Si ungejicontrol, babe.
Ah, si eti nilikosa kujicontrol.
Nilijaribu yangu yote, but vile alikuwa akikaa, hata vile alikuwa, siusikie vile tulienda kwa nyumba.
Sasa mlifikiaje hapo?
Sikia, tulienda kwa nyumba. Sasa tumefika kwa nyumba.
Mhm.
At the process niamke nimpikie. Yeye tu aka siusikie, ni mimi bado naeleza, sikia.
Nani alipika kwanza? Ni wewe ama ni yeye alipika? Mhm.
At the process niamke kumpikia, yeye akasema aje.
Yeye alikuwa wapi ukipika?
Hadi sijamaliza nikikuambia. Nimesema at the process. Sasa tumefika kwa nyumba amekaa.
Amekaa wapi? Amekaa kwa bed ama amekaa kwa kiti?
Si kwa kiti. Kwa kiti.
Mhm.
Na mimi nilikuwa naishi single room.
Mm.
Sasa obvious kitanda iko hapo kando unaona.
Mhm.
Eh. Sasa amekaa kwa kiti na hiyo alikuwa amevaa short dress. Sasa unaelewa na ni mweupe.
Mm. Mhm.
Sasa unaona wanaume tena unajua macho hayanaga pasia.
Mm. Si ungejifanya uoni, ufunge tu macho ujifanye uoni.
Ni ngumu, ni ngumu.
Ungejifanya uoni.
Aya, hiyo kitu haiwezekani, ni ngumu.
Ni ngumu aje? Si ungejifanya uone na ushughulike tu na umpikie kama hata umwangalie.
Ni ngumu. Sasa alikuwa amekaa kwa kiti. Mi kuamka niende nimpikie. Sasa tuseme sasa huwa Angie B ndo mama yako amekaa hivi na mimi hapa. Hmm?
Na mbona ukamkaribia?
Si kumkaribia, naishi single room, sasa nyumba ni ndogo.
Ulikuwa hii single room uko nakaa na yule bibi yako mwenye umempea mtoto.
Achana na huyo kwanza. Unajua mimi niko na nyumba mbili.
Mm.
Sasa ya bibi iko mbali na place nilikuwa nakaa.
Mm.
Eh. Sasa bibi nilikuwa nimemwacha. Nikaambia acha niende kazi. Kumbe nilikuwa naenda wapi? Kwa nyumba. Kufika kwa nyumba ndo huu baby wangu ananiambia mama anakuja kukusalimia na nimemtuma na vitu kadhaa. Ndo nikamtegea. Saa amenipata kwa nyumba natoka bafuni. By the hata mama wako akifika, nilikuwa natoka bafuni nivae nguo niende kwa station. Sasa nikarudi. Tukarudi naye sasa nilikwambia amekaa chini.
Eh, alafu amekaa karibu na wewe hivi na hivi.
Na akakaa.
Mbona ungemwacha akae kwa kiti, then wewe ukae kwa kitanda kama nyumba ilikuwa ndogo?
Aje sasa. Sasa nilikuwa na sasa usikie, usikie.
Ndo uavoid hizi mambo mingi, hapana. Ungemwacha akae kwa kiti yeye, wewe ukae kwa kitanda.
Nilikuwa najua ni mamako na hakungekuwa na anything inaweza happen.
Kwani wewe hujijui, hauna control.
Ndo maana tukakaa hivyo. But si eti kiti ndogo, ni refu kiasi hivi. But distance ilikuwa fupi. Hiyo ya kutuseparate hapo katikati.
Mhm. Alafu sasa ikakuwa aje? Mmekaa kwa kiti.
Sasa amekaa hivyo.
Mhm.
Sasa kwa kiti, tumekaa kwa kiti na gasi yangu iko mbele ya kiti tu hivyo.
Mhm. Mm.
Nikaamka kwenda kumpikia. At the process nikipika, si sasa story inaenda hivi.
Mhm.
The process nikipika sasa chai kwenda kuinama kutoa hiyo thermos.
Mm.
Sasa unaona obvious yafaa uiname alafu unaangalia pahali. Sasa
Yeye tu alikuwa amekaa tu hivi anakuangalia ama alikuwa kwa simu?
alikuwa amekaa hivyo.
Anakuangalia.
Niangalii kwa simu.
Mm.
But design alikuwa amekaa,
Mm.
hata mwanaume yeyote angekaa tu.
Hakukuwa na TV ambayo angewatch ama?
Hmm? Sikuwa nimeweka on.
Mm.
Eh.
Alafu
Si amekaa hivyo tu na nikaangalia sasa nikaangalia kila kitu almost. Ndo na si usikie.
kumaanisha hata wewe huko unapika, akili yako ilikuwa kwa mama, si ndio?
Nilikuwa zi.
Hapana, si unasema ulikuwa tu unaangalia, kumaanisha hukuwa una concentrate na kupika, akili yako ilikuwa kwa mama.
Si usikie bado hata sijamaliza. Sasa nikatoa hiyo chai nikaweka kwa thermos na nikampea. Nikarudi kukaa. Naye tu nikaona kuna venye naye ana vibe, eh? Ananiongelesha poa, yaani ako tu attractive. Sasa unajua ushaisikia vitu inaitwa positive and negative poles attract.
Mhm. Mm. So ukaamua kuanguka naye.
Babe, hata kaa ni wewe ungefanya aje?
Mhm.
Na ni okay.
Ni sawa, ni sawa.
Mamako nili saa after kumaliza hiyo chai, eh?
Alafu mm.
Sasa tukaongea ushago kukoaje. Bidhaa.
Hiyo time bado mmekaa kama mnakaribiana ama kuna distance between you?
Sasa kwa kitu kuna distance.
Mm.
Eh.
Mm. Hakuna kunguzana nguzana?
Alafu unaona tu vile anakaa anashinda akishikashika mapaja. Sasa nikashindwa rada.
Mm.
Sasa unaona wanaume hureact haraka, eh?
Mm.
Hata mpaka sasa nikakuwa positive excess.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Ndio maana ah ah, ndio maana nikaona sasa usikie.
Ukaanguka na yeye. Mhm. Niambie ukweli, niambie ukweli kama unataka nikusamee, niambie ukweli.
Sasa naendelea kukuelezea kenye iliendelea.
Mm. Mm.
Sasa nikakaa nikamkaribia, nikaona acha nimkaribie. Sasa nikamguza kwa mapacha. Sasa unaona juu ai mamako ako tu sawa, ako tu sawa.
Mm. Ako sawa. So nataka nijue. Mm.
Kumkaribia hivyo nini nini, naye akafall tu hivyo yaani akaniangushia tu mzigo hivyo.
Mhm.
Eh, tulianza kwa kiti, tukamalizia kwa bed.
Mka make love na yeye. Mm. Mm. Wa. So nataka kujua mamangu umemake love na yeye for how many times? Hii miaka 7 nimekuwa huko Qatar.
Okay, mamako
Tuseme kwa mwaka umekuwa na yeye mara ngapi?
unajua kwa mwaka nililala na mamako at most four times.
Four times per year. We.
Sasa hizo ni like times 7, 20, 28 times.
So unataka kumaanisha unataka turudiane eh? Hmm? Kenye ulikuwa unafanyia mamangu unataka kufanya na mimi tena?
Sasa babe,
Angie, wewe unaweza kubali hiyo kweli?
Mm. Siwezi kubali kitu kama hiyo. That one is a taboo.
Eh,
Mm.
Sanji na wewe unamtetea.
Yes, naongea tu ukweli.
hiyo ni ukweli.
We ni kama hutaki tu.
Hapana, ni ukweli.
Kwani we ni kama Angie, we ni kama unataka aniache, si ndio?
Wacha nakwambia ukweli.
Mi nasema tu ukweli.
Ah, ah, anasema ukweli.
Lakini nampenda Angie.
Sasa utanipendaje?
Eh?
Utanipendaje na umekuwa ukifanya hivyo na mamangu?
Hadi wewe umemtetea.
Eh, sasa utampenda aje uko na mwanamke mwingine, mara tena unaenda kwa mamake. Hizo ni story gani?
We mambo yako nimeona ni ngumu.
Hapana, wacha, wacha, usinikaribie mimi.
We wacha nikukaribie. Acha nikukaribie.
Hebu rudi ukae hapa ama nikuache mimi nikae hapa.
Ah ah.
Sasa nitakaaje karibu na wewe?
Sasa ndio ona sasa kenye umefanya. Si nataka
Hakuna kitu nimefanya, sasa unataka nimdanganye?
Sasa anasema ukweli, anasema ukweli.
nataka nimkaribie tuongee. Eh. Sasa nimekuambia ukweli.
Angie anasema ukweli. Si poa. Imagine kenye ulikuwa unafanya na mamangu, unataka tufanye na wewe.
Sasa story na mamako nishakwambia.
Eh, umeniambia na umeniambia mlikuwa mnafanya hivyo. Mimi sijakataa na nimekusikia. Lakini nakuuliza,
But ni promise tutaenda nawe kwa nyumba.
tutaenda ukiniambia ukweli wote, sawa? Mimi sikatai.
Ni ukweli gani ingine unataka?
Lakini sasa ndo nakuuliza, kenye ulikuwa unafanyia mamangu, mimi ndo utanifanyia? Hmm? Na bado kuna huyu mama mwingine. Sasa tuko wangapi? Tuko wangapi kwa hii relationship?
Sasa ni aha, earlier nimekuambia.
Kwani uko na nguvu aje?
Earlier nimekuambia, sisi usikie, earlier nimekuambia aje, nimewatoa wote, niwe nataka tukae tu nawe pamoja.
Uko na nguvu aje? Mimi nitajuaje mimi ndo unataka? Nitajuaje? Nitakuamini aje tena?
No, action speaks louder than words.
Sasa nitakuamini aje tena?
Unaona? Si utaamini in action kenye tutakuwa tukifanya na wewe.
Achi na kwanza ushanionyesha mimi bado hata si kitu kwako. I'm nothing totally.
No, of course you are not nothing.
Hmm?
Babe, usifanye hivyo.
Mamangu, mwanamke mwingine, sasa bado unaniambia unanipenda.
Sawa, hapana.
Hmm? Sasa nitakuamini aje?
Nakupenda, nakupenda. Itabidi tu uniamini.
Tena huo ni uchafu, huo ni uchafu.
Hmm? Si uchafu.
Eh?
Alafu Angie, haya Angie,
Unaingia kila shimo. Unataka kuja kuniingia tena?
Mm.
naona ukisonga nataka nikae na ubibi wangu. Sasa nikikuja hapa tukae tuongee na wewe unaenda huko.
Hapana, hebu kae hapo. Ah, wacha kaa hapo uniambie, uniambie. Kaa hapo, usinikaribie.
Sasa mbona ni kama sasa
Mimi usijaribu kunikaribia.
mbona sasa?
Alafu sasa mkaendeleaje na mamangu?
Sasa hivyo nimekuambia ndio.
So amekuwa akikuja kwako kila time ama time ingine unaenda kwao nini? Unaenda ushago.
Hapana, sijaenda ushago.
So amekuwa akikuja tu kwako.
Unaona kuna zile time unatuma pesa. Nakwambia ukweli but promise hutaniacha.
Na mimi sitakuacha, niambie ukweli. Ukiniambia ukweli mimi sitakuacha.
Unaona times ulikuwa ukituma pesa, tuseme umetuma pesa leo.
Mm.
Sasa mama yako nampigia namwambia ametuma pesa, naye ananiambia aje tuma fare.
Mhm. Mm. Oh, hiyo pesa yangu bado ndo ulikuwa unatumia mamangu kama fare.
Sasa namtumia nakuja tunaenda town, tuna rent kanyumba ya
Mm. Then mkihave love nikuulize, hamkuwa mnaongea story kunihusu?
okay, unajua mkiwa at that action
Hapana, wakati mmetulia ndo muingie hapo.
hata haufikirii kwingine.
Hamjai nifikiria kwanza. Nilikuwa natuma mamangu akuje.
Okay, kuhusu mama yako,
Mm. Mlikuwa mnaongea nini kunihusu na mamangu?
unajua each and every time Nikiuliza sasa na akifind out tuko hivi. Unajua aliniambia aje? Ati yeye tu ataweza niangushia mizigo zote na ni poa kukuliko.
Na sasa nikuulize, mamangu na huyo mwanamke mwingine umeweka kwa nyumba, nani ni mpoa zaidi?
Si nimekuambia mamako ndo alikuwa mcool tu hivyo.
Hata kuliko huyu mwanamke mwingine, huyu bibi yako sasa.
Yeah.
Mamangu ni mzuri kuliko.
Si ndio?
Surely.
Kama tu wewe.
Wewe unajielewa, unajisikia,
Kama tu wewe. Tena sana.
na bado sasa unataka niingie tu hapo. Hmm?
Itabidi juu nakupenda.
Sasa tutakuwa wanawake wangapi? Kitu moja inaingia wanawake wangapi?
Sasa okay, nimekuambia wengine nishawaacha. Sasa itakuwa wewe sasa peke yako, itakuwa wewe.
Mamangu utamwacha?
Si eti nitamuacha, nishamuacha. Ni wewe nataka.
Haujamuacha sababu si mmekuwa mkifanya hivyo?
Nishamuacha.
Mmekuwa mkifanya hivyo hiyo miaka yote.
Okay, acha nifanye hivi. Ndio ukubali, acha nitoe namba yake.
Hata kutoa namba si bado najua unajua often. Eh?
Acha nitoe, sijui vile.
Hii si issue hata ukitoa, najua unajua often, so unaweza mcall anytime.
Acha tu nitoe.
Meet na huko kwenye sijui.
Acha tu nitoe ndo ukubali.
Hapana.
Ndo hiyo nimetoa.
Hapana, kutoa si issue. Kutoa si issue, niambie.
Ah, nimetoa namba ya mamako. Sasa hatutaongea na mamako tena. Nataka tu tuishi wewe na
Najua mtaongea na umezoea kuingia kila pahali, umezoea.
babe, sijazoea.
Hujazoea na si umekuwa ila ni wanawake wangapi? Wawili? Mimi niko watatu. Mafi ya kale hayaachi kunuka, niambie. Sasa utakuwa una mcall bado mnaenda mna meet na huko.
Hapana, ni ile tu ulikuwa mbali. Ukiwa around.
Mnafanya mambo zenu.
Ukiwa around.
Kama hukutosheka na huyo bibi wako, bado utakuwa una mcall, mnaenda, mnafanya vile mnafanya, alafu unakuja.
Hapana.
Sasa siwezi kutrust.
Kwanza.